Ni kwamba miguu inapochovya kwa mafuta, nao ndio huwa unapokea the power to possess.
Amen.
You receive power to possess.
Amen.
You know you can have something but it is not yours.
Aha.
Unaweza kuwa na kitu lakini wakitaka wanaweza toa tu anytime.
Aha.
Lakini Joshua aliambiwa mahali utakanyanga utamiliki.
Amen.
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 So miguu inapotibiwa, kisingino kinapotibiwa kutokana na sumu ya adui, mahali sasa unakanyanga, you possess, it becomes yours.
Aha. Oh yes. Aha. Amen. Amen.
Some of you, you don't have land.
Aha.
After this encounter, you are going to possess a piece of land.
Aha. Amen.
Some of you, this Nairobi vile iko kubwa namna hiyo, kutokana na huko mpaka sijui na karibu na Thika, kwenda na mpaka na kule Limuru, ati hakujawahi patikana ka space, katapatikana raundi hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema katapatikana raundi hii kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Because power will be vested on you to possess.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Pokea hiyo neema in Jesus name.
I receive.
Amen.
Amen.
Ninapochovya watu miguu kwa mafuta, lazima uelewe tuna miguu tofauti tofauti. Hii miguu unaona tuko nayo sio the same. Kila miguu iko tofauti.
Amen.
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 Na ndio Paulo alikuwa anajaribu kuwaelezea Warumi, kitabu cha Romans 10:15 inasema, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace. How beautiful are the feet of those who preach the gospel. How beautiful. How beautiful are the feet. That means kuna watu wanaweza kuwa na beautiful feet. Now the opposite of it is true. Kuna watu wanaweza kuwa na ugly feet.
Aha.
Kuna watu wanaweza kuwa na miguu iliyo na sura nzuri.
Aha.
Na si macho tu kuangalia, lakini ni ile roho wanabeba.
Aha.
Anasema how beautiful are the feet, Romans 10:15. How beautiful are the feet that preach the gospel of good news.
Warumi 10 mstari wa 15.
Inasemaje?
Na watahubirije wasipopelekwa?
Aha.
Kama ilivyoandikwa,
Kama vile ilivyoandikwa.
ni mizuri mno.
Amen. Ni mizuri miguu. That means kama kuna miguu mizuri, kuna miguu mibaya.
Yeah. Aha. Aha.
Na leo hii nataka ningeuze miguu mibaya ikuwe miguu mizuri.
Aha. Ah. Aha. Oh yes.
Amen.
Amen.
Kama kuna miguu mizuri, it means kuna miguu mibaya.
Aha. Aha.
If we have beautiful feet, it means we have ugly feet.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
And some of us, under the command of my voice, you are carrying very, very, very ugly feet.
Aha. Aha.
They cannot attract miracle.
Aha.
They cannot attract a prophecy.
Aha.
They cannot attract a breakthrough.
Aha.
They cannot attract, oh my God, an encounter.
Aha.
But I'm here to prophesy.
Brrrr.
Ninapochovya miguu yako kwa mafuta, miguu yako itakuwa mizuri mno.
Aha. Amen.
Amen.
Amen.